Mtazamaji bwana, leo tumefunga safari mpaka huku tulipokuja. Tumevuka milima na mabonde, lengo ni kufuata chanzo, tufahamu kisa ambacho kimesababisha bidada ambaye amevujisha video zake, video za faragha tunaweza kusema hivyo. Nadhani utakuwa umekutana nazo sana mitandaoni kama unavyoona hapo, ni kwamba huyu hapa ni ndugu yake wa karibu kabisa, lakini historia yao mpaka haya yote akaja kutokea atatuelezea yeye mwenyewe. Ni moja kati ya visa vya kusisimua sana, na leo tuko naye hapa, atajitambulisha na atatuelezea kitu ambacho kimetokea kuanzia mwanzo, alipoanzia maisha yao yalikuwaje, na mpaka kitu ambacho kimepelekea ndugu yake haya mambo yakamkuta, na sasa hivi wapo katika hali gani wakiwa kama ndugu. Huyu hapa ni dada yake, atajitambulisha, ndani tutapiga naye story za kutosha. So kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Pia vile vile hakikisha unaweka maoni yako hapo chini katika comment section. Habari za saizi dada?
Salama.
Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Hebu kwanza jitambulishe, unaitwa nani na hebu tuambie wewe unaishi wapi, unajishughulisha na nini na vitu vingine kama hivyo.
Mimi naitwa Munira, naishi hapa Mtongani Mbagala. Ni mjasiriamali.
Historia yako wewe na ndugu yako, kitu ambacho kimemkuta ndugu yako ndio kilichotuleta leo hapa. Sasa tulikuwa tunataka tufahamu historia kwanza, tokea mkiwa wadogo, mmezaliwa wapi, mko wangapi, wazazi wamewalea vipi kwa ujumla?
Sisi tumezaliwa Singida, wilaya ya Uyole. Tumezaliwa watatu, wa kwanza ni kaka yetu lakini ameshafariki. Wa pili ni mimi, wa tatu ni mdogo wangu ambaye ni Aisha.
Labda wazazi wenu wako Singida na huku Dar mlikujaje labda?
Wazazi wetu kwa sasa wapo Zanzibar. Mimi nimekuja hapa badala ya kuhitimu kidato cha 4. Nimekuja Dar kutafuta maisha. Ila baba na mama wako Zanzibar.
Hali ya maisha yenu labda unaizungumziaje kuhusiana na malezi na hali yenu ya maisha tokea mkiwa wadogo pamoja na mdogo?
Hali ya maisha yetu sio mazuri sana, sio mabaya sana. Saizi ya kati tu. Na ukuaji wetu, malezi mpaka hapa tumekulia kwenye dini.
Ni wa kidini zaidi. Ni muda gani ambao nyinyi mkaanza kujitegemea, labda mkaja mjini mkawa mnasoma na vitu vingine kama hivyo? Mkiwa na umri gani?
Mimi nilizaliwa 95 na nimehitimu kidato cha 4 2013. Na nimekuja hapa Dar 2015.
Na mdogo wako mpaka sasa hivi ana umri gani?
Mdogo wangu amezaliwa 98. Na amekuja huku kwa ajili ya kusoma.
Ushirikiano wenu labda mkiwa hapa mjini, wewe na mdogo wako, yani mahusiano yenu yako vipi?
Sana sana ni mawasiliano tu katika simu, na yeye ni kunipa nini za kule shule kama kuna hitajika nini na nini ndio najua mimi nifanye nini. Ila yeye anaishi hostel. Sipo naye hapa. Hapa naishi mimi tu.
Naam. Yeye labda amesha sasa hivi labda anavyoishi hostel, labda ushasikia visa vyovyote ambavyo vimetokea labda vya utovu wa nidhamu au kuna chochote ambacho alikutafuta kukuomba ushauri na vitu vingine kama hivyo kabla ya haya mazito yaliyotokea juzi?
Hapana. Hamna, sijasikia na sijaitwa kesi aina yoyote wala sikuitwa chuoni kwao labda kuna matatizo hivi na hivi, hapana, hajawahi kutokea. Tatizo tu hili lilotokea, mimi nimeshangaa.
Mdogo wako unaweza ukamzungumziaje, yani tabia yake kwa ujumla?
Mdogo wangu tabia yake sijui kwa sasa hivi labda akabadilika, ila mdogo wangu yupo vizuri tu. Ila sasa hivi namuona kama mtu mwenye tamaa tamaa sana. Maana akija hapa mara kashika simu hii, kashika simu hii, na za bei na uwezo wake na yeye tofauti.
Alishawahi labda kukutambulisha au kukujulisha kwamba sasa hivi yuko katika mahusiano na mtu ambaye yuko naye au chochote? Shemeji?
Hapana. Hajawahi.
Na malengo yake sana sana ni nini? Yani ndoto za maisha yake, anatamani awe nani labda? Maana nyinyi mkiwa kama ndugu wasichana huwaga mnakuwaga karibu sana.
Sijui kwa kweli, sijawahi kukaa naye chini nikamuuliza hilo jambo kwa sababu yeye mwenyewe kwanza ni mtu wa kurukaruka na mimi niko busy. Kwa hata kama akija hapa atakaa labda leo kisha kaondoka zake. Mwanzo ya kusema kukaa nimuulize hivi na hivi na hivi muda nakosa. Kwa sababu mimi pia niko busy vile vile.
Labda kwa wewe ni mtu wa swala tano, nimesema kwamba mlikuwa nyinyi ni watu wa swala tano, tunaweza kusema.
Ndio.
Wazazi wanajishughulisha na nini labda? Maana hiyo nayo inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambazo zinapelekeaga watoto wa chuo wanaingia katika vishawishi, labda kuna vitu ambavyo wanakosa nyumbani.
Kusema kwa wazazi sidhani kama ni wazazi wanafanya hapo mpaka yeye aingie kwenye mambo hayo. Hivi ni vishawishi tu vya shule. Si unajua mshakutana wengi, kila mtu ana tabia zake, mshakuwa na makundi mengi mengi. Kwa hiyo tabia za ajabu ajabu lazima ina. Kama rafiki yako ana tabia zile za kijinga jinga, lazima uzifuate. Si rafiki yako.
Sasa tuingie katika kitu ambacho kimetuleta hapa. Hii issue ya hizi video kusambaa kwa mara ya kwanza kabisa, ni wewe ulikuwa uko katika mazingira gani ukapata hizi habari? Ni mtu alikuja kukuambia au ulishuhudia wewe mwenyewe mitandaoni?
Nilisikia watu wanazungumzia kuhusu masuala, ila sikujua kama ni ndugu yangu mimi, wala sijafikiria hili jambo. Nikapotezea, lakini kuna rafiki yangu ambaye ndo alinikaribisha hapa Dar nilipokuja. Alikuja kunifuata akaniambia, Munira, umeona video za mdogo wako mtandaoni zinazozagaa huko? Nikamwambia hapana, ni video gani? Basi akanionyeshea, kaona kweli niliumia kama dada. Niliumia sana. Sababu tulimpeleka pale kwa nia moja tu na kwa lengo moja. Kwa mambo anaenda kuyafanya tofauti, lazima tuumie. Na kama angekuwa labda ndo ana shida, anataka hela, anataka simu, anataka vitu gani, angesema. Yule ni ndugu yetu, tusingemtenga, tungejitahidi. Vingapi anataka tunamsaidia.
Kwa zile video ulizipokea kwa mshtuko sana.
Mbona nishtuke? Na nyumbani pia walivyoona na walinitafuta kama dada yao, kwa sababu nipo hapa Dar. Kwa walinitafuta, waliniambia niende pale chuo, nikaulize, nilimpigia simu mwenyewe akawa hapatikani. Na mimi muda wa kwenda pale chuo nilikosa.
So ilikuwaje yani? Maana kwa vitu kama hivi vikitokea, watu waga wanapenda sana kunyosha vidole kwa muhanga, kwa sababu na yeye pia itakuwa imemuaffect sana. Ulimuuliza labda sababu ya hizi video kusambaa ni nini?
Ndio maana nikakwambia nilimtafuta kwenye simu nimemkosa. Kwa hiyo sijapata muda wa kuongea, kuonana naye wala kuongea naye. Kuhusu kunyoosha watu vidole, hiyo ni kawaida. Unajua binadamu akishapata jambo lazima anyoshe vidole, lazima aongee vibaya.
Labda kwa upande wa wazazi wamelipokeaje hili swala? Kwa sababu baada ya kama umemcheki yeye amekosekana, je, kwa upande wa wazazi ulivyozungumza nao na hizi habari, au mmewaficha au wenyewe pia hawajui au wanafahamu kilichotokea? Nini hasa kimetokea kwa upande wa wazazi?
Wazazi wanaelewa na wameshaona, kwa sababu nao wana simu kubwa, wanaingia mitandaoni humo, wanaona. Ndio maana walivyoona wakanitafuta. Waliponitafuta wakanipa jukumu la kusema niende chuoni kwao, kama simpati kwenye simu chuoni kwao nikaone naye. Mimi niko busy kwa sasa, kwa hiyo nimeshindwa kwenda. Sasa baba alimwambia wiki inayofuata anaweza akaja huku, akaenda chuo pale.
Kitu ambacho watu wengi sana wanakifikiria sasa hivi ni kuhusiana na afya yake ya kiakili na vitu vingine kama hivyo. Watu wengi sana waga wanachukua majukumu, wanachukuaga sheria mkononi baada ya vitu kama hivi vimetokea, ni fedhea. Kwa hiyo wengi sana wanachukuaga sheria mkononi. Kipi ambacho nyinyi kama familia mmeamua mkifanye ili kuepusha maafa mengine ambayo yanaweza kujitokeza kwa mlengo ambaye ni mdogo wako?
Tutamtafuta, tukae chini, tuongee, tujue tatizo nini na tunamsaidiaje kuhusu hayo mambo mengine. Kwa sasa sijapata mawasiliano, sio kwake tu, hata kwa marafiki zake pia. Sijapata taarifa zozote bado.
Sasa hivi amejitenga kabisa na ulimwengu, tunaweza kusema hivyo, na amejichimbia sehemu, amejificha tuseme.
Lazima aogope, lazima awe na mawazo mambo hayo. Anajua sasa nikipokea simu ya baba itakuwaje, nikipokea simu ya mama itakuwaje, simu ya dada itakuwaje. Kwa lazima iwe hivyo.
Na hapa mtaani ambapo unaishi, labda watu wanafahamu kwamba yule pale ni ndugu yako,
Basi wanafahamu.
nao pia wamelipokeaje hilo swala? Maana inaweza ikawa, maana tunaishi na watu wa aina tofauti tofauti. Je, wao wamelipokeaje watu ambao wanaishi nao katika jamii yenu hapa?
Sijui. Maana unaweza kuongea ukakaa na mtu akaongea hivi, nimehuzunika kwa nini mdogo wako kafanya hivi, sio vizuri, akawa yupo pamoja na wewe. Sijui pembeni labda akitoka huko anaongea nini na watu wengine. Kwa siwezi kusema moyo wa mtu vipi.
Na kuhusiana na mdogo wako baada ya hizi video kusambaa, ni kipi hasa labda unaweza ukazungumza ambacho kinaweza kika, yani kama live kutoa kwa jamii, maana sasa hivi labda kuna watu ambao wanamfahamu, una kipi labda cha kusema yani ili kuepusha madhara ambayo labda yeye mwenyewe anaweza akajichukulia yeye mwenyewe?
Wamsamehe. Yaani ni mdogo wao, mtoto wao, ni marafiki zao. Kwa hiyo mambo ni kumsamehe tu, wasitaki kumshtumu au kumnyoshia vidole sana. Hivyo kiufupi, kama wanaweza kumuita kumpa ushauri, wampe ushauri. Kama hawawezi waache, kuliko mtu kumsema vibaya. Binadamu hajakamilika, hamna mtu yoyote alokamilika. Kama mtu kwamba kimakosa.
Kwa mwezi huu hapa kwenye tarehe kama 17 hivi kuna toleo jipya la simu za iPhone zinaitwa iPhone 14, na ndo kama simu ambazo watoto wa chuo wanapenda sana vitu vipya kama hivyo, hususan kama hizo simu ambazo zinatoka kwa mara ya kwanza, kila mtu anatamani kuwa nao, hususan miemko hiyo wanakuwa nayo watoto wa chuo ambao ndio group ambalo mdogo wako naye pia yupo. Unahisi kwamba hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambayo imemfanya yeye afanye kitu ambacho alichokifanya kikasambaa?
Kiukweli sijui. Ndio maana nikakwambia sijajua kwa nini kafanya hivyo, kwa sababu zipi. Kwa hiyo mimi sijaelewa kitu chochote kwa sasa hivi. Vizuri ni kama tungempata hivi, tunaongea naye, tungeuliza tatizo nini, angejielezea bwana, mimi shida hii na hii na hii, maana ikapelekea nifanye hivi. Kwa hiyo hivi au vipi? Sielewi kivyo.
Kwa hiyo sasa hivi hapa wazazi wamesema wanakuja huku kumtafuta chuoni, au kuna kipi ambacho mmekifanya labda kutoa taarifa kwenye vyombo vya dola au vitu vingine kama hivyo?
Hapana. Watakuja huku, wataenda chuo pale, tutamtafuta, tutamuita, tutakaa naye, tutaongea naye, tutamshauri, tutajua jinsi gani ya kufanya. Ni ndugu yetu, hatuwezi kumtupa kisa akafanya mambo haya eti ndo tumtupe, tumfanyie hivi.
Kitu kama hiki kikitokea, mzazi wa kike anaweza akawa anapewa lawama zaidi. Mama anasemaje?
Mama anaumia, alama zipo kwa ndugu, kwa watu wa pembeni, alama zipo. Naye kama mzazi lazima aumie, ajisikie vibaya, aone aibu. Hiyo ipo kwa mzazi, sio kwa mzazi tu, hata kwangu.
Ukiwa kama dada sasa hivi hapa mdogo wako akitokea, mkaenda mkakutana naye, yeye mwenyewe labda akiwa yuko tayari kuonana na ndugu zake kwa ajili ya kusoti ili tatizo, ni kipi ambacho unaweza ukamwambia ili kumweka sawa?
Tamkanya tu asirudie tena mambo haya. Mambo hayo yapo, kama ndo kuhusu simu, asome atapata. Kuhusu hela atapata tu, akazani tu kusoma, apate kazi. Vyote hivyo vinawezekana. Inawezekana, ache tu tamaa. Sio kwake tu. Kwa wanachuo, wanafunzi, mabinti kama mimi, tamaa sio nzuri.
Kwa watu ambao wanasambaza video kama hizi, kwa sababu watu wengi sana wameashumu au wanazungumza kwamba inaonekana labda ni mpenzi wake ndiye ambaye amesambaza hizi video. Kwa vitu kama hivi, labda una kipi cha kusema kwa wavulana ambao wana tabia kama hizo?
Kwa huu ni udhalilishaji. Kwa hiyo kama yeye ndo kaamua, labda ndo mwanaume wake ndo kavujisha video hizo, afikirie pia na mama, ana dada, na wadogo. Je, kwa mfano dada yake anafanywa vitu kama vile, atajisikiaje? Kwa hiyo ni udhalilishaji. Kama umeamua kufanya hivyo na mpenzi wako, ni mambo yenu wenyewe chumbani kwenu. Wangapi wanafanya mambo lakini mtu anitangaza? Huu ni udhalilishaji. Watu heshimu. Awe na mipaka.
Kwa hiki kitu ambacho kimetokea, labda unahisi kwamba kinaweza kikamletea alifanya, unahisi kwamba anaweza kawa amefanya hivi kweli kwa makusudi? Kwa sababu tunaona kwamba kuna wasanii ambao wameshawahi kufanya vitu kama hivi wakapata jina, wakapata exposure, wakawa maarufu, wakaweza kufanya vitu vyao. Kwa mfano kuna wasanii wakubwa kama kina Kim Kardashian wamefanya vitu kama hivi, vimewapa jina mpaka leo hii.
wanaingiza fedha, kuna watu kama wakina Mbaruti na vitu vingine kama hivyo. Unahisi kwamba hiyo ni moja kati ya sababu ambayo inaweza ikawa imemsababisha mdogo wako kufanya haya mambo?
Sidhani eti afanye vile mpaka mtu wake karusha vile kwa kutafuta labda ndo umaarufu. Sidhani. Sio kweli.
Ya kuwa labda na kipaji, labda msanii, mwigizaji na vitu vingine kama hivyo. Kitu gani yani yeye alikuwa anapendeleza?
Kuhusu uigizaji, labda kwa kipaji, video queen, muonekano anao. Anapenda pia.
Na kwa hiki kitu ambacho kimetokea, labda unahisi kwamba ni vyema, yani unahisi kwamba nini una suggest kwamba aendelee kusoma chuo pale pale, au nyinyi kama familia itabidi mfanye mchakato wa kumtafutia sehemu nyingine ya kwenda kusoma, labda mkoani au sehemu nyingine tofauti? Unahisi kwamba yale mazingira ya pale chuoni kwao kweli atakuwa ni mazingira rafiki kwa yeye kuendelea kusoma pale?
Yeye tu kama akitaka kuhamishwa, akitaka kuendelea pale pale, yeye tutamsikiliza yeye anataka nini. Akisema tumhamishe, tumhamishe. Akisema endelea pale pale, tumwache aendelee pale pale. Sasa kama ndio hivyo tena inabidi asikae hostel, awe anaenda na kurudi nyumbani tu.
Naam, kwa kitu kama hiki labda kikikukuta wewe ambaye ni dada sasa una wadogo zako, umeshaanza kujitegemea, unaheshimika katika jamii yenu, ungeliendo vipi?
Hapana. Haiwezi kuja kunikuta hiko kitu.
Yaani ni kipi ambacho wewe unahisi kwamba haiwezi kitu kama hiki kikakukuta? Ni kipi ambacho unajitahadharisha nacho sana sana?
Natafuta mwanaume ambaye yani kwanza nimuelewa. Sawa. Alafu unajua mwanaume huyu ana akili zake timamu. Japo sawa kijana au mzee, lakini unamuona huyu anajiheshimu yeye pia. Una date naye. Sawa. Unajua mimi huyu mtu wangu hawezi kunifanyia vitu kama hivi. Kuliko tu nitafute tu vijana vijana tu hao. Huyu akili zake zipo hivyo, kisa ndio labda ndo mzuri, kisa ndo anavaa kupendeza, nguo kavaa hapa. Hapana.
Kumbe hii vitu kama hivi vinachangia pia na msichana mwenyewe kufanya maamuzi ya mtu ambaye unakuwa naye katika mahusiano.
Mtu unampenda kupindukia, mtu anaomba tufanye kitu fulani. Naomba basi tujirekodi tu. Sirushi. Mjiaminisha na unajiachia. Haya, nimekuja siku mmegombana au kuna mmetofautiana kidogo tu. Zile zile, anatumia zile zile video zako kukuumiza wewe, kudhalilisha wewe.
Inavyoonekana hapa, sababu halisi inaweza ikawa ni hiyo.
Mimi sijui, nimezungumzia tu.
Na kwa kitu kama hiki tunafahamu kwamba serikali inatolea macho sana masuala kama haya, na kwa watu ambao wanafanya vitu kama hivi, kuvujisha video za faragha mitandaoni, wanachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hilo swala, labda mmejipanga vipi kama familia? Mmeshaanza kutafuta wanasheria, labda kuomba ushauri na vitu vingine kama hivyo?
Kiukweli mimi sielewi kitu mpaka hapo. Sielewi kitu. Sijajua labda kwa baba huko na mama au mimi hapa sielewi kitu mpaka dakika hii, niingilia wapi, nitokee wapi ili nimsaidie ndugu yangu.
Maana hii issue bwana uwaga inakuwaga hivyo. Nadhani kama tunakumbuka vizuri, watu ambao walisha kufanya vitu kama hivi, mambo kama hayo yamewakuta. So ndio hivyo hali ilivyo. Sasa je, ukiachana na hayo yote, kwa sasa hivi hapa unavyohisi kwamba mdogo wako unahisi kwamba atakuwa wapi labda? Kwa sababu umesema kwamba mmeenda chuoni hayupo, mmemtafuta kwenye simu zake pia hapatikani. Swala kama hili linawapa hofu kiasi gani nyinyi mkiwa kama ndugu na watu wake wa karibu?
Mimi sijui yuko wapi. Kila ndugu akipigiwa simu tunauliza kama yupo huko, bwana jibu kwa yupo hajafika. Kwa mimi sielewi wapi alipo.
Uongozi wa chuo je, nao mmeshirikiana nao kufanya nao mawasiliano yoyote?
Nahisi baba akishawasiliana nao.
Na kwa hizi video ambazo tayari zimeshasambaa mitandaoni, labda kuna kipi ambacho mnahisi kwamba mnaweza kukifanya ili kuepusha ziendelee kusambaa?
Fanyeje?
Kwa sababu watu wanasemaga kwamba kama video kama hivi zimesambaa, unaweza mtu ambaye amezisambaza anaweza akachukuliwa pia hatua.
Hilo swala mkiwa kama familia, je, mmeshaanza kulifanyia mchakato wa kuhakikisha kwamba mtu ambaye amesambaza anafikishwa katika vyombo vya sheria?
Bado hatujafanya hayo. Kwa sababu mpaka dakika hii hatuelewi ni nani alosambaza hivyo vitu. Kwa hiyo mimi siwezi eti nikatoka labda nikaja kumshtaki mtu nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi, au huyo mwanaume wake alikuwa naye eti ndo aniambia huyu ndo mwanaume wangu, huyu ndo alofanya hivi, tukuchukue, labda sio yeye. Inawezekana labda yeye mwenyewe mpaka akapoteza simu, mtu kuokota, akaamua kufanya vitu hivyo. So, siwezi kufanya hivyo kwa sababu hatujamjua ni nani alihusika na hayo mambo.
Kwa kumalizia malizia, labda ushauri wako sana sana kwa wadada ambao wanafanya, ambao ni bado wana umri mdogo, wanakuwa na tamaa za kuwa na kumiliki labda simu ambazo ni latest hizi ma iPhone na vitu vingine kama hivyo, una ushauri gani kwao?
Waache tamaa. Kama wanasoma, wasome kwa bidii. Utapata kazi, hivyo vitu vyote utavipata. Kama mtu anafanya kazi, afanye kazi kwa bidii ili naye aweze kumiliki hivyo vitu.
Na labda tumepiga story sana, lakini sijakuuliza kuhusiana na alikuwa anasomea nini mdogo wako. Mdogo wako labda alikuwa anasomea nini chuo?
Uhasibu.
Anasomea uhasibu level gani?
Degree.
Wanafunzi, changamoto nyingine ambayo inawasibu ni swala la pesa za matumizi na vitu vingine kama hivyo. Je, mdogo wako alibahatika kupata mkopo? Labda maisha yake yani ya chuo yalikuwa anaendeshwa na mkopo au alikuwa anajitegemea?
Mkopo alikuwa anapata yeye mwenyewe tu kujichanganya na mambo hayo. Nakwambia mimi sielewi nini nilifanya mpaka kafikia vile.
Tukiendelea kwenye upande wa wazazi, labda wazazi nao pia ni moja kati ya watu ambao sasa hivi watu wanawanyoshea vidole. Una kipi labda cha kuwaambia wazazi kuhusiana na watoto wao na vitu kama hivi? Wazazi wafanyeje ili kuepusha at least watoto wao wasijikute wamejiingiza katika matatizo kama?
Mimi sidhani mzazi atamwacha mwanae apotee. Mzazi, mtoto anahitaji kitu fulani, mzazi ndo akose kumtafutia mwanae? Sidhani. Tamaa zao tu watoto wenyewe. Hapo kwa wazazi kusema ati mzazi amfanyie hivi. Sawa, kuna wengine labda ndo uwezo tofauti na hivi. Lakini mikopo ipo mbona? Na watu ambao wanafanya tu ambao wanaenda vizuri.
Kwa hiki kitu ambacho kimetokea, labda huyu jamaa kama ikitokea, tunazungumzia iwapo kama ikatokea kwamba mtu ambaye amezisambaza hizi video ni mpenzi wake, mtachukua hatua gani dhidi yake kwanza?
Kamatwe. Kamzalilisha ndugu yetu. Lazima kamatwe. Hatuwezi kumwachia hivi eti kisa ndo eti shemeji sijui. Hapana. Lazima zichukuliwe.
Na katika ndugu zenu labda yupi ambaye ili swala anaonekana kama vile analivalia njuga sana, na yani ni ndugu ya gani? Maana tunafahamu kwamba katika familia zetu bwana waga kuna watu ambao hawatakagi kabisa vitu vya mzaa mzaa, mchezo mchezo na vitu vingine kama hivyo.
Mjomba.
Haelewi kabisa, hataki masiara.
Haelewi na akasema kama ndo kasambaza huyo mtu wake. Sheria zitachukuliwa tu.
Na